Nina pointi zangu 8 na migoli kama kifulu fumbi. Unajua, kwa hiyo hili pira la leo unajua linaitwaje? Pira la leo linaitwa Nyangusage. Yule alokula na uliango hatimaye katimba geto. Angalia nilichomfanya, nishamuamba wamba. Na mimi nilimwambia, angalia wewe umeshanikaba mimi muuza visu. Angalia pita pita zako shehe. Angalia sija kuja kukatiza mlangoni kwangu, mwisho siku kakatiza kweli. Angalia alichokutana nacho ndani huko. Nimempigia pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanya mwanao nenda kafie mbele ya safari. Tuambie kwamba kacheza unapochezaga, kacheza unapocheza, aenda kacheza unapochezaga huko.
Kuna watu wanasema bwana mtoto Polo Young Africans kwenda robo finali ilikuwa ni shughuli. Leo nawaambia nini?
Ilikuwa kwanza kivumbi na jasho. Baada ya miaka kede kede kutoingia kwanza makundi, mwisho wa siku tumeingia makundi na leo tulikuwa tunaitaka robo fainali, tumeingia robo fainali. Sasa tunakwenda kuitafuta fainali. Na ninavyokueleza fainali lazima tuingie, na msimu huu lazima tukabebe ndoo ya klabu bingwa. Tupu tupu msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho tulitolewa kwa kanuzi tupu tupu tuibebe ile ndoo. Sasa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanakodoa macho kodo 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 huko. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimwambie kuna kawimbo hapa nimewaandalia. Kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri. Baba, mtoto wa Mudi ana mbio nyingi lakini amfananisha na feni ya chumbani. Yaani spidi kibao muda wote alipo chumbani tu. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, mechi za kimataifa inahitaji wanaume. Mwanaume mwenyewe ni mimi. Uwezi mimi nimebeba ndoo ya klabu bingwa, alafu mtoto wa Mudi amekwenda kwa mgongo wangu. Inakuwaje mimi niende naye aende? Yaani kelele kibao mtaani, eti naye anashiriki michuano ya kimataifa. Yaani tunaishi kama kambale wote ndevu. Baba julikani, mtoto julikani, dada julikani. Sasa hapa mafuta maji yashajitenga. Kwa mwambieni Mama Samia akaribishe kijana aende akapige mpunga. Kwa pileo alopiga. Bwana mpaka Putin anasema ai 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 ai, Yanga very good very good, wanatandaza soka safi. Wamekutana na toka tackling za maana kweli kweli. Kwa mwambieni huyo Al Ahly, nimemwona amecheza na Medeama jana. Chupu chupu chupili chupili kipira. Unaambia akashinda kigoli kimoja, unaambia ulimi umemtoka kama nyoka. Sasa kiangalia pira Wiyangasule ile, anaona yai hao viumbe anakuja kuniwamba hapa hapa. Kwa hiyo mwambieni kafu, naomba klabu bingwa nigeni kae nalo mapema, ligi kuu kule naomba wanigeni kae nalo kabisa. Kombe la Azam Federation wanigeni kae nalo kabisa. Sioni huko mpinzani. Yaani Yanga hii sasa hivi kwenda kuifunga labda aje malaika. Labda na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiniletea Toto Mudi na dunda, ukiniletea Wapemba na dunda, ukiniletea sijui hata Manchester na kanyaga. Unaona, sielewi mimi anayekuja kunizuia nani huko mbele mbele. Kwa hiyo tuambie, lazima tuheshimiane katika nchi hii kwamba baba ni nani na mama ni nani. Kwa watoto wa Mudi, nasikia narudi kesho. Sasa nawapa mtonyo. Mkitaka taarifa za watoto wa Mudi kesho msiende pale Mwalimu Nyerere International. Nendeni Mbezi Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule. Ndio mtawakuta kule narudi kule. Wa pale airport pale mtu waone. Nendeni kwenye vimbinyiko ndio mtawakuta kule. Nimekwambia sasa hivi baada ya michuano ya klabu bingwa kusimama, sasa ikianza itajulikana nani anakwenda kuendelea kupanda vimbinyiko kule Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege International Airport. Na hisi mpaka hapa mpanda vimbinyiko mmeshamuona mtoto wa Mudi. Anakujaje kutoka na makirikiri wapi? Atatokea wapi? Anakuja na dundu hapa hapa. Tena hata akitoa sare bye bye. Kwa tuambie hili kama hawala hatulai tunakesha kama popo.